Haya, sasa tuweke kumbukumbu sawa. Unapozungumzia Muungano huwezi kuliweka kando jina la Mama Sifaele Shuma ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 92 na akiwa ni mwenyeji wa Machame katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Mama Shuma ambaye kwa sasa anaishi Dar es Salaam ni kati ya Watanzania wawili waliobeba vibuyu vyenye udongo uliochanganywa katika tukio la Muungano wa Tanganyika na Zanzibar Aprili 26 mwaka 1964. Ni kutokana na kuwa sehemu muhimu ya historia hiyo, baadhi ya wakazi mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kumwenzi mama huyo kwa kumtunza.
Ombi maalum kwa serikali, mama yule mazingira anaishi nayo, maana anaibeba historia vizuri sana Muungano, hayaridhishi wala hayavutii. Serikali imjengee nyumba mahali pazuri pa kuishi kule Machame, afarijike. Tunavyosema tunataka historia nzuri ya Tanzania na iandikwe vizuri, basi watu wakifika pale waone hivyo. Lakini pia pajengwe mnara pale mama huyu anakoishi pale Machame. Kwa kweli itakuwa ni faraja kubwa sana, na tutakuwa tumeona kivitendo kwamba muungano huu unaweza kuenziwa, kwa sababu watu wanaibeba historia hii ya muungano namna hii wa Tanganyika na Zanzibar wameenziwa.